Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Fresh. Bana, inakuwaje? Jina langu ni Shafii the Honest. Leo tuko nyumbani Peace kwenye kilele cha NachingweaWomenGala, na of course tuko na sponsor wa hii event kubwa ya NachingweaWomenGala 2024. Tutapiga naye story kadhaa na atatujuza vingi ambavyo yawezekana kuwa hauvifahamu. Brother, mambo vipi?
Safi, habari yako kaka?
Safi, harakati zinaendaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Okay, brother, kwa majina kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Shefa, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa viungo mbalimbali vya chakula ShefaProducts.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Of course brother, kwanza ni hongera kwa sababu umekuwa ni moja kati wa sponsor, of course wadhamini wa hii event kubwa.
Ndio.
Kwanza hongera.
Asante sana.
Unawaambia nini watu wengine ambao wanakuwa ni waoga kuwa wadhamini kwenye events kama hii ya NachingweaWomenGala?
Of course ninachoweza kuwashauri ni kwamba watu wajitoe katika kuhakikisha wanaisapoti NachingweaWomenGala, kwa sababu NachingweaWomenGala ina madhumuni mengi, lakini makubwa mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza ni kupinga unyanyasaji, kupinga ukatili dhidi ya watoto pamoja na wanawake.
Ndio.
Lakini jambo la pili la NachingweaWomenGala ni kuibua vipaji vya wanawake. Of course tuna wanawake wengi na wengine wamelala, wamekata tamaa ya maisha, lakini kupitia NachingweaWomenGala kwa sasa wanawake wameamka na wanapambana kweli kweli.
Ndio.
Naam.
Kwa wewe unafikiri kuna faida gani ya kuwa mdhamini kwenye event kubwa kama hii? Na hiyo faida nafikiri itakuja kuwapa pia faida watu wengine ili next time waweze kuwa wadhamini kwenye tuzo kubwa kama hizi.
Almost kwanza faida ni kubwa kwa upande wangu na kwa jamii kwa ujumla.
Ndio.
Nikianza kwa upande wa jamii, mimi na sponsor au nadhamini.
Yes.
Ninapodhamini maana yake NachingweaWomenGala inafanikiwa malengo yake kupitia mimi.
Sawa.
Kwa hiyo mchango wangu unakwenda kufanya mambo mengi sana katika NachingweaWomenGala. Na NachingweaWomenGala maana yake inabeba wanawake, na wanawake ni sehemu ya jamii.
Ndio.
Na unadhani unafahamu kwamba kuna ule usemo unasema kwamba ukimwezesha mwanamke umewezesha jamii.
Ndio.
Kwa hiyo wanawake ndio mama zetu, wanawake ndio wake zetu, wanawake ndio watu ambao wanatulelea watoto wetu.
Sawa. Ndio. Yes.
Lakini kwa upande, nikirudi tena kwa upande wangu mimi kama mimi, of course mimi ni mfanyabiashara.
Sawa.
Na mfanyabiashara yote anapofanya kazi au anafanya shughuli kwa lengo apate faida. Kwa hiyo kupitia NachingweaWomenGala kwanza napata kufahamika na watu mbalimbali, kwa sababu NachingweaWomenGala inahusisha watu wengi na kutoka maeneo tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa hiyo kupitia NachingweaWomenGala watu wananitambua, watu wanafahamu na wanatumia bidhaa zangu kupitia NachingweaWomenGala.
Yes. ShefaProduct, mtu anahitaji bidhaa za ShefaProduct, mnapatikana kwa majina gani kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia hapa tulipo bidhaa za ShefaProduct umezileta, it means watu waweze kuziona ambao wamekuja hapa kushiriki kwenye tuzo hizi za NachingweaWomenGala.
Ndio. Ni vizuri sana ndugu mtangazaji. ShefaProducts kwa sasa ofisi zetu zinapatikana katika soko la matunda pale stendi ya zamani ukishaingia, baada ya kupita mabanda ya mamalishe yanafuatia mabanda ya matunda.
Ndio. Yes.
Yale mabanda ya matunda, meza ya kwanza, ya pili, meza ya tatu, utakuta pale bango limeandikwa Shefa Spicy Products. Pale ndipo bidhaa zetu zinapatikana. Lakini sambamba na hilo, kwa hapa pia katika hili tukio bidhaa nimekuja nazo. Kwa hiyo wale ndugu zangu ambao watasema kwamba mimi of course sijawahi kutumia bidhaa ya Shefa na isikia sikia, naomba leo niipate, basi kupitia tukio hili watapata bidhaa tena kwa asilimia, ni just kwa punguzo la bidhaa zetu.
Ndio. Mna mpango gani wa kufungua mitandao ya kijamii ili mtu hata akiwa Liwale, akiwa Masasi, akiwa Lindi aweze kuwa DM na of course kuwasiliana na nyie pia?
Ni vizuri sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa mitandao ya kijamii tayari tunayo kwa maana ya ukienda YouTube tunapatikana kwa Shefa Products, lakini pia ukienda Facebook tunapatikana kwa Shefa Shefa, lakini pia ukija katika mtandao wa Instagram pia tunapatikana kwa ShefaProduct.
Ndio.
Kwa hiyo mule of course utapata shughuli zetu na huduma mbalimbali ambazo tunazitoa katika mji wa Nachingwea pamoja na maeneo mengine nje ya Nachingwea.
Okay, sawa. Brother, kitu gani labda kwa kumalizia, kitu ambacho unatamani pia watazamaji ambao wanaangalia Shafii TV Online waweze kukifahamu kuhusiana na ShefaProduct?
Ni vizuri sana ndugu mtangazaji, jambo ambalo mimi napenda watu wafahamu ni kwamba ShefaProducts tunajihusisha kama nilivyozungumza awali Na usindikizaji wa bidhaa mbalimbali. Na bidhaa zetu of course tumezigawanya almost katika makundi matatu. Tuna bidhaa kwa maana ya viungo vya pilau, tuna viungo vya chai pamoja na viungo vya mchuzi. Na viungo vya chai tumevigawa katika makundi matatu. Kwa maana tuna majani ya chai ya asili ambayo hayana kemikali na hajapitia sehemu yote yenye kutumia labda maybe labda vitu ambavyo vinaweza vikaleta athari kwa wanadamu. Lakini sababu na hilo tuna kiungo kinaitwa tea masala na yenyewe pia ipo vizuri. Lakini tatu, tuna kiungo kinaitwa alkasusu mjarabu au wengine wanaita chai ya wakubwa. Ni kiungo ambacho of course kinaweza kuwasaidia vijana ambao of course wana matatizo mbalimbali katika mfumo wao mzima wa katika mfumo mzima wa nini, mfumo mzima wa binadamu. Lakini sababu na hilo, tukija katika kundi la pili la viungo ambapo of course kwa sasa tunavyo ni viungo vya nyama au viungo vya mboga. Viungo vya mboga of course almost tumevigawa katika makundi mawili. Tuna viungo vya mboga kwa maana ya mboga mboga, yani mchuzi wa aina yote ile pale. Lakini pia kuna kundi lingine tunasema kwamba ni viungo vya nyama nyekundu. Nyama nyekundu tunamaanisha wale wanyama wenye miguu minne na wengine ambao wanafanana wao. Lakini pia tuna kundi la viungo vya nyama nyeupe. Nyama nyeupe tunakusudia sungura, nyama nyeupe tunakusudia samaki, nyama nyeupe tunakusudia kuku na ambao wanafanana wao. Lakini ukiachana na hivyo pia tuna viungo mbalimbali kama ilivyokuwa asali mbichi, tuna viungo mbalimbali kemkem of course ambavyo vinapatikana katika tasnia ya viungo, basi ShefaProducts of course tunavyo.
Bana, tulikuwa na brother kutokea Shefa. Of course ameongea vitu vingi ambavyo inawezekana ulikuwa haufahamu, hajaacha kitu. Tuko naye kama ambavyo tumekujuza kwenye tuzo za NachingweaWomenGala 2024, na tukitoka hapa tutaenda kuziangalia product zake. Asante sana brother kwa time yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Okay, sawa.